Kama kuna jirani yako au pembeni pale wanapiga kwa kila siku, wewe utakuwa mtu wa kwanza nzuri kabisa. Mwanzo utakasirika, umeanza bwana, umeanza, inakwenda mpaka ina maumivu yanapotea kwenye mazoea. Kisha tena inakuja la. Katika kwa hiyo sasa ilikuwa ya jana kwa nini basi. Huku nje useme lakini moyoni huko. Huku unasema mwenyewe ilikuwa ya jana hii sio. Huku nje akija kwa astaghfirullah, astaghfirullah, huko ndani kwingine. Sisi tumewajengea vitu wanaviona. Tunatakiwa tuwalinganie na sisi tule mikakati yetu. Na mikakati ya dawa wakasema zile hatua za dawa ni tatu. Njia ya kwanza kuwahamasisha. Uanze kuhamasisha kwa faida nyingi ya vitu, madhara mengi ya kuacha vitu. Njia ya pili taalimu, tuwafundishe, tuwape elimu halisi ya vitu. Njia ya tatu tatbiq. Tatbiq maana ni waone wale wenye tabia hizo, wenye vitu hivyo. Umeshamhamasisha, umeshampa elimu. Hatua ya tatu, aone hao watu wanaoishi katika maisha yao unamwambia awaone. Kama ni cha Mungu, aone hao watu Mungu wenyewe, awaone. Kama ni ukarimu, aone hao watu wakarimu wenyewe, awaone. Au wewe ni mkarimu, aone unafanya ukarimu, aone. Ni katika moja kimaisha tabia. Lakini sisi tunalingania, tunabishia, alafu haya hao watu ambao unawaambia wa aina hiyo hamuoni mtu. Na wewe ukimwambia unaambia mashika zetu walikufa. Eneo la marehemu. Sheikh hamjajua kwa hatari. Sasa kishakufa yeye hajui, wala hajamuona. Yeye anataka mtu ambaye anamuona yeye ili amhamasishe aone kwamba yule kweli inawezekana kweli. Sio ndio leo. Tunakwepa au tusikwepe. Kama ni ibada za sunna aone kweli wewe unaswali pale. Ndio inawezekana shida bwana. Hata kama mwenyewe fanya hivyo, sasa kwa ajili ya kupatia watu utazoea tu wewe. Tatbiq, aone yale ambayo unamwambia kwa watu ili aweze kumuathiri. Kwa haya katika makosa ya walinganiaji. Katika makosa mengine kukejeli. Kejeli maana yake ni kumwamrisha asichokiweza. Hizi ni kejeli. Haya makosa walinganiaji wengi. Kumwamrisha asichokiweza inaitwa kejeli. Maana yake ni humpi njia ya kutenda. Unamwambia tu acha kiburi, acha nongwa, acha hasadi, acha roho mbaya. Huo ni kejeli. Hii ni kejeli. Unatakiwa umwambie acha nongwa, alafu mwambie nongwa ni nini, madhara yake ni yapi, unaiachaje? Sababu nongwa ni ugonjwa, kama ilikuwa kipindupindu, ilivyokuwa typhoid, ilivyokuwa malaria, ndio kuna ugonjwa unaitwa nongwa. Kuna ugonjwa unaitwa hasadi. Wewe chukulia wewe binafsi, ukienda hospitali una malaria, daktari akakulaumu kwamba usikubali malaria kupate, malaria sio nzuri, haifai, malaria inaua, alafu akaenda nyumbani, utamuelewa? Daktari atakulaumu, malaria ni mbaya, inaua, weka neti, aseme anasema, alafu asa rudi nyumbani. Huwezi kurudi nyumbani, sasa sawa, sasa ni tiba, sasa tuna malaria ndani sasa. Ile ni dawa. Sasa wewe unapokuambia mtu acha nongwa, nongwa ingia motoni. Sawa. Nataka kinongwa na achaje? Wewe acha tu. Hivi tunaacha. Nongwa ni nini? Mwambie. Nongwa ni chuki iliyo katika moyo wa mtu, maumivu yaliyo katika moyo wa mtu yaliyotokana na maudhi uliyofanyiwa. Ndio nongwa. Yaani ni chuki iliyolimbikiza, maudhi yaliyolimbikiza katika moyo baada ya kufanyiwa maudhi. Wewe unataka kuudhi, unaweka moyoni. Akikudhi tena unaweka. Akikudhi unaweka. Unaona maraha vile. Yakikaa Ndio anatengeneza nini? Nyongwa. Kuyatoa haya maumivu haya, hii chuki, shughuli yake si sio ndogo. Dawa yake nini? Kapewa dawa yake kwanza ni alafu wasafu. Mtu akosea msamehe na ufute kabisa, kana kwamba hajakosea. Na ili uwe na uwezo huo ni upi? Ni kujua, ni kuwa na elimu ya tabia, kujua vyanzo kwamba huyu ametenda hili sababu gani, baba hana elimu, hajui madhara yake. Unaona Mtume alikuwa anaomba mtu, alikuwa anajua madhara hivi, kwa huyu ametenda hivi sababu ni ule ujinga kujua madhara ya jambo. Nikijua kwamba umetenda hivi sababu huna elimu ya madhara, sitachukia. Unamkasirikiaje mtoto anakuchukua jiwe, mtoto wa miaka 2 amechukua jiwe anapiga kwenye TV anamkongoza, anakuta zima usiposhinda, kuna amani, kuna furaha kwa mtoto amenikera sana, sio ni mgumi. Sababu huyu amefanya vile kwa kutokuwa na ujuzi kwamba hana elimu, hana akili kwamba jambo ni baya, haelewi sio asikani. Wewe pale kumtoa. Basi. Sasa unamwekea naomba. Yeye anakuelewa kwamba jambo anafanya baya. Na ukimtoa dakika 4 nini anarudi? Wewe ndio mguu sio yule basi. Utakutia ile ndoa ile chuki katika moyo wako. Tutoke hapo. Kwa kuna kejeli, tunawaamrisha watu yale ambayo hawezi kuyatenda sababu hatujawapa njia ya utendaji. Tuwatengenezee njia ya utendaji. Fanyeni nyiradi, wafundishe nyiradi wafanye nyiradi gani, wakati gani, wafanye nini. Ingia chuoni kwa uradi, soma hivi. Ukitaka kulala soma hivi. Wafundishe kweli. Soma la tu, fanya lala, soma uradi, asome uradi gani? Watu sio. Mwanao uwe na adabu. Umemwekea utaratibu wa ajua adabu ni nini? Kwamba asalimie vipi, ale vipi, umemwekea uratibu kwa mfumo, zile kaifiyati umeweka nyumbani. Au atunge akishakosea unamlaumu. Kaja babake mkubwa, mzee babako mmoja msalimie. Ulishamfundisha namna ya kusalimia? Hujamfundisha. Anakwenda mwenyewe pale ndio anajitahidi huko. Shikamoo. Wewe sio hivyo, msogea pale. Kwa nini usimfundishe hiyo elimu kabla ya hapo? Kwa nini unasubiri akosee ndio mlaumu? Tuna adabu, jisalimia. Ulimfundisha. Kwa tunasubiria kosa lifanyike, alafu tulaumu. Kosa la mwisho kwa kumalizia kwa hapa, kuna kutumia ukali zaidi kuliko kuelimisha. Tunakuwa wakali, mtalaaniwa, ingia motoni, kitu gani? Si kwa maana haifai, ila itangulie elimu kwanza, tuwaelekeze madhara na faida za hayo mambo. Baada ya kuelezea hizo makosa ya ulinganiaji, inshallah tuingie katika.